Sasa mashabiki wake wakaanza kunitukana na kunikejeli kuhusu, nikamwambia sasa okay, mnataka mimi niseme neno kuhusu huo wimbo? Nitasema kwa sababu biki na kila kitu. Wewe unaita wimbo unampa ni maua, alafu umeposti, maana mtu kupewa maua na mimi upewe maua kabla hujafa. Lakini cover ndo linajeneza. Kwa hadi hapo kama mtu artistic tunajaji usanaa na ufundi, mbona vilani? Unasema naomba maua, chorus inaongelea vitu tofauti. Uombi maua kwenye chorus unaongelea kama tunakupenda Roma, kama vile maua umeshapewa. Alafu na verse zinaongelea vitu vingine. Umeelewa? Ambazo ziko all over the place, which is typical Roma kuongelea hiki hiki hiki, wanamuitaga mzee wa magazeti, vichwa vya habari vya magazeti. Kwa hiyo that's what it is. He's not lyrical, he's not doing anything extra au superb. Au nikikisikiza sasa huyu jamaa hapa amepiga vitu. Havipo, unaona. Alafu nikasema kibiashara ni kwamba wimbo ni mrefu mno kiasi kwamba unakuwa unakosa kitu kinaitwa replay value. Wimbo ambao unaotoa kama single siku hizi wajanja hauzidi dakika 3. Kwa sababu kama unataka kwenda kwenye streaming channel, mtu anaweza akataka kusikiza tena na tena na tena mara tatu. Sasa wewe sasa umejilimit kwenye streams, alafu wimbo ulivyokuwa mrefu sana unapoteza kitu kinaitwa replay, unachosha na unapoteza replay value. Kwa hiyo nimemfundisha biashara, kitu ambacho yeye hafahamu. Umeona? Alafu yuko all over the place na hizo topic. Yaani umeongelea hiki, utaongelea hiki, lakini mimi mbona nimetoa wimbo unaitwa Mtoto wa Kike. Toka mwanzo naongea mtoto wa kike. SKS baby hapa mtoto kuperform. Anakuambia tunaongelea nguvu mwanzo mwisho. Hadi watu wanapanda pale wanapiga mavyuma. Yaani straight to the point. Ukiamua kuongelea kitu hivi, nyosha. Kwa hiyo sasa kiufundi ndio maana watu wanamkejeli. Mimi niko simjui Roma. Mimi nimetoka zangu Marekani, nimekuja Bongo mara ya kwanza hapa nakuta wanamtania au sio magazeti. Mimi simjui. Ingawa niko nawaambia watu wanaomtania, lakini jamaa mashabiki wake. Kwa mwisho wa siku dogo sasa come on man. Yuko mtoni sasa, lakini mtoni sisi tumeanza kwenda enzi hizo, tunaenda na tunarudi kila siku. Kitu gani? Mimi namuona vipi udonge, unaona? Kwa hiyo sasa watu wanakuwa wanamkejeli sana kwa sababu vile vitu vya ndani vya udambwi hana vya kisanaa. Hata mimi nilivyomwandikia mistari alishindwa. Kwa hiyo ukinichokoza mimi nakuja na makombola. Na makombola hayaishi. Na minoma sina. Umeelewa? Kwa hiyo it's like mimi ninaposema hana ufundi. Ufundi hana kweli, wake nime
Ulitia comment gani kuhusiana na Nicole?
kuhusu ngoma.
Ulivyomwambia kwamba ngoma yako
Hajasema kitu. Yes, aliachia vita virudi vibaki kwa nani? Kwa wale watu wanaontania wengine. Unaona? Mistari zilimshinda. Alisema bwana hapa mimi naona
sasa kumbe mna chat kabisa WhatsApp kawaida.
Sasa ndio hivyo sasa wewe una chat na mimi ndani alafu baadaye unakuja unanikejeli hadharani, ndio mambo gani? Alafu wakati mimi niko naipambania tasnia, alafu mimi nikikuangalia una diss si mayai, una diss nini? Eti wakati wa Rapture kitu kilichoniboa zaidi julikane. Wakati Rapture anashindana na Disaster, hip hop iko imerudi juu, kila mtu anaongelea hip hop. Eti kaenda kachukua stroller na mtoto mchanga, eti kitanda kizai haramu. Yaani anajipitisha kibongo flavor kinoma, yani kwamba aonekane kwamba eti amemcheza wife. Ani na yeye kiki wakati mambo yanaendelea na yeye aonekana kiki. Mnakumbuka hiyo picha na mtoto? Kwani mwanae yule si mtoto wa mwanetu wa nani? Wa Mas Eric.
Nakumbuka ndo ulisema sio
Sasa nikasema mbona sio mwanae mtoto wa Eric. Unaona? Sasa mwanangu kiki gani hivi? Kwani usiwaache madogo wa shine? Au na wewe basi toa ngoma. Yaani unashindwa kushine kiwalali, unataka kushine kibongo flavor.
kwa maana alitaka kuivisha ile.
Kuzima kiki ile naye. Alafu baada ya hapo anakuja sema mimi nilivyomsema hivyo, akasema eti kuna mtu anatamani kuingilia ugomvi sema ana mistari. Roma mimi sina mistari. Mimi na mixtape 6, sina mixtape 7, na EP na album ya live, na sasa hivi natoa beberu album 3. Unasema mimi sina mistari. Kwa hiyo tumdisi basi kwenye ngoma afu tuone kama ataweza kujibu.